Usijiapize kwamba mimi nitakuwa mbaya wa moyo, nitafanya mabaya mpaka mwisho. Usijiapize hivyo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 11, hapa kuna kisa ambacho kinaonyesha vile ambavyo Yesu alikuwa amefufuka, lakini alipokuwa amefufuka walinzi walipewa fedha nyingi ili watangaze ya kwamba hajafufuka basi bali ameibiwa. Wakati wenyewe wamelala walikuja wakamuiba. Ni kitu ambacho nimefikiri sana kwamba mtu wa Mungu, upo mtu ambaye unasema kwamba mimi nitakuwa mbaya wa moyo tu. Kinachokufanya uwe mbaya wa moyo pengine ni kwa sababu unaamini katika mabaya mengi utakayokuwa unayafanya, pengine kuna manufaa ambayo utayapata. Walinzi ambao walikuwa wanalinda kaburi la Yesu, walikuwa wanaujua kabisa uhalisia kwamba Yesu hajaibiwa bali amefufuka, lakini iliwabidi wakubali kusema uongo tu, kutangaza uongo kwa sababu ya fedha tu, kwa sababu ya fedha, fedha ambayo leo hii kuna mahali unaweza ukatamani pengine ingekusaidia, unakuta haikusaidii. Kuna mtu unaweza ukakuta mtu wa Mungu umebanwa vizuri kabisa. Kuna mahali ambapo unaweza ukajikuta umepigwa na kitu fulani kizito, umepigwa na ugonjwa fulani ambao unaweza ukazunguka hospitali zote zote, hata pesa isikusaidie. Pamoja na kwamba unajiona kwamba mimi nina pesa sana, una uhalali wa kufanya mabaya pengine kwa sababu una kamnyororo fulani, unaona ni kama unastahili sana kufanya mabaya. Hapana, mimi nakwambia hapana, mtu wa Mungu. Walinzi wa Yesu waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu walianza kusema uongo, walikubali kusema uongo kwa sababu ya pesa. Ehe, yani shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Kinachosababisha watu wengi tunakuwa wabaya wa moyo ni kwa sababu ya pesa. Pesa ambayo inatengenezwa. Utaniambia kwamba inatengenezwa, ndio. Itakufaidia nini leo ukawa na pesa zilizojaa chumba chote hiki nilichopo humu, lakini ukawa mbaya wa moyo? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini leo ukawa na pesa karibu hata nyumba 15, lakini ukawa ni mtu wa kushiriki maovu mabaya, ingali unajua kabisa hili jambo si sawa? Yaani unashiriki na huku unajua kabisa hili jambo si sawa. Walinzi waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu walianza kutangaza kwamba Yesu hajafufuka bali ameibwa. Ni kwa sababu ya pesa tu, pesa nyingi walizokuwa wamepewa. Lakini je, tukiendelea huku mbele, kuna visa ambavyo vinaonyesha kwamba pengine walinzi baada ya kutangaza na zile pesa kuna manufaa yote walipata, pengine waliishi milele, hawakufa? Hamna. Pamoja na vyote, pamoja na kuona kwamba ukaona kwamba una pesa nyingi, pengine ukaona kwamba mimi nina kitu fulani ambacho kinanilinda, ukawa unashiriki mabaya yoyote. Kumbuka jambo moja ya kwamba hakuna atakayeishi milele hapa duniani, wote tutaondoka, ila ni muda tu tunakuwa tunatofautiana. Leo hii ikatokea ukaniwaisha mimi au kamuwaisha mwingine au kawa sababu ya mtu mwingine kuumia, na yule mtu kaumia kaondoka, wewe ukabaki ukasema kwamba mimi nimebaki na nazidi kula hela. Amna, mtu wa Mungu, elewa jambo moja kwamba siku hatukifa hata 100 hawatakuzika nazo, hata wakikuzika nazo hazitasaidia chochote. Kuna maisha baada ya hapa. Tunachohangaika nacho tuliopewa neema ya kuishi hapa duniani, tunachohangaika nacho tu ni kutafuta mwisho mwema, maisha mengine baada ya hapa. Na hayo maisha mengine hatutayapata kwa kuendelea kuwa wabaya wa moyo, kuendelea kutenda mabaya, kuendelea kuwa sababu ya wengine kuumia. Hapana. Ndio maana hapa walinzi pamoja na kutangaza kote kwamba Yesu kaibiwa, hajafufuka, lakini bado unakuja kukuta kinachokuja kuwa juu ni maisha ambayo Yesu alikuwa ameyaishi. Hayo ndo anakuja anakuwa piki ya juu.
kuliko ile pale propaganda ambayo alikuwa ameianzisha kuitangaza. Uko mtu ambaye unaweza kukuta uko tu special kwa ajili ya kushiriki, pengine unajua kabisa kwamba huyu mtu wa Mungu ani kwa hili ni si sawa. Unakuwa ni mtu ambaye upo tu kushiriki mabaya, pengine ni kwa sababu ya kulinda kitu fulani au kulinda maslahi yako, kwamba kwani kuna shida gani? Elewa jambo moja ya kwamba unachokifanya leo ni mabaya ambayo unakuwa unajirundikia. Ni mabaya ambayo unakuwa unajirundikia. Haumkomeshi mtu. Yaani kwamba ukasema kwamba mimi nafanya mabaya, ninamkomesha mtu. Hapana. Elewa jambo moja kwamba mabaya yote unayokuwa unayafanya, hiyo ni hazina yako unajiwekea. Maana maisha yako unayoishi saizi ndio hazina yako ile ile ambayo utakuja ukutane nayo baadaye. Malipo yako utakuja ukutane nayo baadaye. Lakini leo itakufaidia nini? Ukawa mbaya wa moyo, ukawa ni mtu wa kushiriki mabaya, ingali unajua kabisa haya ni mabaya. Unajua kabisa huyu hakustahili kufanyiwa jambo moja. Tuelewe tu watu wa Mungu kwamba wewe leo utajiona kwamba mimi ndo mimi. Kumbuka wewe si wa kwanza. Yaani wewe si wa kwanza. Wewe unakuwa unafanya marudio kwenye lile lolote baya ambalo unaona kabisa una uhalali wa kumfanyia mwingine. Wewe sio wa kwanza. Hao waliofanya hawa kama walinzi wa Yesu, hao ambao walifanya, waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu, mpaka wanaona kabisa mtetemeko hapa, tetemeko linatokea kabisa, wanazimwa. Lakini siku ya siku ni ile tu, ndio hivyo. Upo mtu ambao utakuwa unasema kwamba mimi nina uhakika, yani nina uhakika. Hapa naelewa tu jambo moja kwamba wote chini tutaenda, mavumbini tutaenda. Jambo tunalohangaikia ni moja. Utasema kwamba kwani unayesema utakufa? Mimi ndo nakwambia kabisa na hata sijui nitakufa muda gani, ni leo, kesho, kesho kutwa, sijui. Yaani ni any time najua mwanadamu kifo, yani sio kwamba yule anayekuwa ameondoka ndo alikuwa anastahili sana kufa. Hata tuliobaki pia hicho kinakuwa ni ile tunaweka kiporo. Yaani unaweza ukawa leo hii unajisikia vibaya, ukanywa Panadol, ukanywa aspirin, sijui unahalisha, ukanywa Flagyl, tumbo limekubana sana ukaenda hospitali. Ni ile unajipambania, lakini kumbuka tu kwamba mbele bado tu kaburi litakuhusu. Lakini yote katika yote tunachotafuta ni nini? Tunachotafuta tu ni kuishi maisha ambayo hatutokuwa sababu ya kuumiza wengine. Tunachotafuta ni kuishi maisha ambayo tutakuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Walinzi ambao walikuwa wanalinda kaburi la Yesu walikubali kupewa pesa nyingi ili kueneza propaganda mbovu mbaya kabisa, ili hali wanajua kabisa huko mtu unajua kabisa kwamba huyu mtu hakustahili kufanyiwa haya mabaya, lakini unaona ni furaha, yani ni furaha tu ukiona mwingine anaumia. Swali moja mimi nakuuliza kwamba katika baya lolote ambao unaweza kuwa unalishiriki, ambalo unalifanya, ambalo unaona kabisa huyu mtu anafanyiwa na hakustahili kufanyiwa, pengine wewe ndio ukawa msababishaji wa hayo mabaya ya huyo mtu. Swali moja tu nauliza, katika kufanya yote unapata nini? Ni kitu gani ambacho nakuwa umeongezeka? Je, kuna fahari gani ambayo inaongezeka kwamba ukifanya mabaya kichwa kinaongezeka, kwamba ukifanya mabaya zaidi tu ni kujichumia laana za bure. Itakufaidia nini leo hii ukajaza chumba chote hiki, ukajaza pesa, pesa zilizoambatana na mabaya mengi, ukakubali kushiriki mambo fulani mabaya mabaya tu, ili hali unajua kabisa haya mambo ni mabaya. Katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 2 anasema hazina za uovu hazikufaidii kitu, bali haki huokoa na mauti. Hazina za uovu hazikufaidii kitu. Wale waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu wanajua ukweli wote kabisa kwamba Yesu hakuibwa, bali alifufuka, na wakaeneza propaganda. Kuna kitu alikipata? Yaani maovu yoyote ambayo unakuwa unajikusanyia unayafanya hayakufaidii kitu, bali kitu ambacho natakiwa mimi na wewe tuhangaike nacho ni mambo mema tu. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wasaidieni walioonewa.
Yaani mtu wa Mungu, ni nafuu hii dunia tukangaikia kuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Sio kuhangaika bidii yote, nguvu yako yote, unalala unaamka, unapanga kwamba mimi nikawa sababu ya kumuumiza mtu. Hapana, mtu wa Mungu. Jambo moja tu nikwambie kwamba haijalishi wewe utajiona kwamba mimi hapa pengine ni mtu ambaye ninajiweza kwa staili gani. Pengine unajiona kwamba mimi hapa ni mtu mimi ni mtu mkubwa sana. Pengine unajiona kwamba mimi ni mtu ambaye ninaelewa jambo moja kwamba hazina ya uovu haikufaidii kitu, bali haki inakuokoa na mauti. Kitu ambacho kitakufanya leo hii pengine hayo mabaya unayoyafanya yatafutwa kwa namna gani? Yatafutwa kwa mambo mema mengi ambayo utaanza kuyafanya. Mabaya yote unayorundika, mtu wa Mungu, unajirundikia wewe, haumkomeshi mtu. Yaani hilo ndio elewa, haumkomeshi mtu. Ndio unaumiza watu wasio na hatia, unaumiza watu ambao unakuta hawakustahili kupata maumivu hayo ambayo wanawapata leo. Lakini elewa jambo moja kwamba hazina ya uovu haikufaidii kitu. Hata walinzi waliokuwa wanalinda kaburi la Yesu walikuja wakapokea pesa nyingi, wakaanza kueneza propaganda kwamba hajafufuka, bali ameibiwa, ili hali wanajua kabisa huyu mtu amefufuka. Amefufuka. Ila sasa kwa sababu ya pesa wanaamua tu kusema tofauti na hivyo. Uliye leo hii unajiapiza kwamba mimi nitakuwa mbaya wa moyo, yaani nitakuwa mbaya wa moyo, wewe sio wa kwanza. Mimi naona yaani mtu wa Mungu, jambo la msingi ni kugeuka. Pointi ya msingi zaidi ni kugeuka. Lakini haya mengine haya ambayo utasema kwamba leo musu angu kukufi, kesho tena angu kukufi, amna. Yaani hiyo unajirundikia, unajiongezea mwenyewe. Mi binafsi tu nasema Mungu anisaidie. Kisiwepo kitu chochote. Na ujue ukweli kabisa. Najua kabisa kwamba huu ni ukweli. Siku ya siku nakuja kushiriki maovu yoyote ya kumuumiza yoyote, na unajua kabisa huu ni ukweli, unashiriki yale maovu kwa ajili ya kumuumiza mtu. Binafsi nasema tu Mungu naomba unisaidie. Mtu wa Mungu, leo hii ukifanya mema ni kwa faida yako, ukifanya mabaya ni kwa hasara yako. Haumkomeshi yoyote, haumkomeshi yoyote. Ndio nao wafanyia mioyo inauma, mioyo inauma, lakini pale ambapo wewe utajiapiza kuwa mbaya wa moyo, kumbuka jambo moja, leo utakuwa sababu ya mtu mwingine kuumia akatangulia. Swala ni moja tu kwamba ni wewe ni umevuta tu kwa muda kidogo, ila tu kwamba hapa udongo wote tutaulamba tu. Hiyo haina ya fulani kwamba mimi nitaamna wa milele hapa. Wote umilele wako utakuwa maisha yako. Utaishi milele kwa maisha yako. Leo hii shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni ataishi milele kwa maisha yake aliyoyaishi, kazi zake alizozifanya, moyo wake aliyokuwa nao, maisha aliyoishi nayo, binti aliyejitoa kwa Mungu. Hayo ndo maisha yake ya milele. Leo hatupo naye, hatupo naye. Wewe utasema kwamba ila tambua jambo moja, udongoni wote tutarudi. Ni ile tu tunazogeza kamda kwamba pengine Estaswira kiwai, ujue na wewe pia utafuata, lakini tunachotafuta ni kuwa na mwisho mwema.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.
Kumbe ni Sifa fulani, mtu fulani, simple looking but tough in working.